Nitumie nafasi hii kwanza kushukuru sana ninyi waandishi wa habari kwa namna pekee ambayo mmefanya ya kuhabarisha umma, lakini bila kushtua na kuleta taharuki ya kimaana katika uandishi wa habari zenu na uripoti wa habari zenu. Hapa tupo kwenye kituo hiki cha kupigia kura ambacho mimi nilijiandikisha na nimeona mimi pamoja na mke wangu tulijiandikisha hapa, ila kila mmoja amekuja kivyake vyake, asija akasema nimemshawishi kumchagua mtu. Na jambo moja kubwa sana ni kwamba mchakato wa upigaji kura ni mchakato ambao namna navyouona ni wa huru na wa haki. Mimi kama mnavyoniona nimekuja peke yangu, nimekuja na gari ambalo halina nembo ya mkuu wa mkoa. Lengo ni kwamba isije ikatokea mtu anayeogopa nembo ya mkuu wa mkoa akakimbia na akashindwa kupiga kura yake. Nimejaribu kufanya mazingira yote ambayo hayana vitisho. Lengo ni kwamba ni kumpa kila Mtanzania uhuru wa kuweza kufika kwenye eneo hili na kuweza kuchagua. Sasa leo, jana asubuhi au leo asubuhi, nimepata taarifa ya mambo makubwa mawili. Moja, nimeona chombo kimoja cha Jambo kimeripoti kwamba kuna baadhi ya maeneo, eneo mojawapo Kinondoni, kura zimepigwa kabla kituo hakijafunguliwa. Sasa naomba niseme tu wazi kwamba kama kutakuwa kuna dosari ya aina yoyote inayohusiana masuala ya namna kura zilivyopigwa, mchakato wa kuhesabu kura na namna ya kutangaza matokeo yake, ofisi ya Mheshimiwa Rais TAMISEMI chini ya Mheshimiwa Waziri, waratibu wa uchaguzi, wakurugenzi wa halmashauri watatoa ufafanuzi kwenye maeneo yao kuhusiana na kasoro kama zipo au la. Mimi jukumu langu ni kuhakikisha kwamba hali ya usalama inakuwa ya kutosha ili kila mmoja aweze kushiriki kufanya hayo. Lakini mwandishi pia wa chombo kile amenifanya niamini, amenifanya Watanzania tuanze kuamini kwamba kuna ushirikina, kwa sababu kupiga kura kabla kituo hakijafunguliwa ni ishara za ushirikina, kwamba miujiza imetendeka, mlango ukiwa umefungwa na kila kitu. Sasa niwatoe hofu wa Dar es Salaam kwamba hizo ni mbwembwe kabla ya mchezo kuisha. Na jambo la pili pia nimesikia maeneo fulani ya kule Kivule kwamba baadhi ya majina yale yaliyokuwa yamebandikwa yamechanwa usiku. Sasa naomba niwatoe wasiwasi kwamba kwa sababu tuna vitabu vyenye majina hayo, ile ni nakala tu, wapiga kura wote waendelee kufika kwenye maeneo yao. Majina na vitabu vyao vilitunzwa kwenye maeneo maalum kiasi kwamba hata yangechanwa mara 90 bado nakala halisi itakuwa pale pale. Kwa hiyo nimesikia haya machache ambayo niendelee kuwatoa wasiwasi wa Dar es Salaam. Tutumie fursa hii kuchagua viongozi wetu na tuache malalamiko. Watu wengi wanapenda kulalamika, lakini ukiwauliza ulijiandikisha? Hapana. Umekwenda kupiga kura? Hapana. Unalalamika kitu gani? Haelewi. Kwa hiyo nenda, umeshajiandikisha, kapige kura yako, tulia, nenda kaendelee na kazi zako. Baadaye watahesabu kura kwa mchakato wazi, watatangaza matokeo kwa kanuni na kwa mujibu wa taratibu zake. Mambo yatakwenda kuwa vizuri. Kesho mapema tunaendelea na shughuli zingine za maendeleo ya taifa letu.